Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza. Huyu hapa si mwingine ni mmoja kati ya wadau wa Harmonize Konde Boy, mashabiki wa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla, anakwenda kwa jina la HBABA. Sasa HBABA bwana amezungumza kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana dilema. Tunaweza kusema hivyo, ambapo kuna posti bwana ameiweka HBABA ambayo kwa muda mrefu kidogo tumeona, kwanza kabisa tumenotice kuona kwamba HBABA bwana amekuwa kama vile ameacha kuposti kuhusiana na issue ya Konde Gang kwa ujumla, lakini pia ukiachana na hilo akaweka ujumbe ambao unaonyesha kama vile viashiria kwa namna moja au nyingine, unaonyesha kama vile jamaa bwana anataka kujitoa Konde Gang. Lakini ukiachana na hilo, Abu Kibanga alishawahi kumzungumzia HBABA akiwa anamuuliza kwamba anashindwa kumuelewa sasa hivi kuna vitu ambavyo anavifanya yeye havielewi. Kwa mfano kama juzi hapa alionekana HBABA akiwa yupo katika ile workshop ya Dick Sound jijini Dar es Salaam hapo Kinondoni, ambapo HBABA bwana alionekana akiwa wamemzunguka pale wakina Issa Azam na Dick Sound mwenyewe, ambapo tunafahamu kwamba Issa Azam ni chawa wa Diamond Platnumz, na wote walikuwa wanamshawishi kwamba ahame Konde Gang kwa Harmonize, ahamie huku WCB. Sasa hicho kitu HBABA alikataa, lakini watu wengi sana wameona kama vile kuna uwezekano huo, na hivi karibuni tumemwona HBABA akiwa na hangout sana na Mzee Abdul ambaye ni baba wa kufikia wa Diamond Platnumz, ambapo watu wengi sana wamekuwa wanashindwa kuelewa kwamba nini kinaendelea. Baadhi ya watu wameona kama vile kuna issue ambayo inawezekana kwamba HBABA bwana anataka kujitoa pale Konde Gang akiwa kama supporter, kama vile yani kuna kitu ambacho kimetokea labda kwamba ndo lile swala ambalo walikuwa wameplani kufanya kwamba Diamond amlipe HBABA milioni kadhaa au amnunulie gari, aachane kabisa na Harmonize aanze kumsupport yeye. So HBABA bwana ameposti kwamba siku ya Jumatatu, yani kesho, ana jambo lake, mtoto wa maskini ataunguruma. Afa akasema kwamba asanteni. Maana yake ameandika hapa kwamba kesho Jumatatu na jambo langu, mtoto wa maskini nitaunguruma, asanteni. Huyo ni HBABA ameandika hivyo. Lakini kabla ya hapo alishawahi kuweka posti pia, ambayo posti hiyo bwana posti ambayo imeibua mixed feelings kuhusiana na hii situation, kwamba watu wakaanza kuhisi kwamba HBABA bwana anataka kujitoa pale, anataka kujitoa kama supporter wa Harmonize, ambapo hii hapa posti ameandika kwamba Jumatatu na jambo langu ndugu zangu, sihitaji lawama, kaa mkao, nini kinafuata, sihitaji maneno kujifanya mnanijua sana kuliko ninavyojijua mimi. Kama kuna HBABA mwingine sawa, ila kama ni mimi nawaaga mapema Jumatatu. Jipangieni muda saa ngapi nikiwashe. Ameandika hivyo kwamba Jumatatu jipangieni muda saa ngapi nikiwashe. Kwa hiyo ina maana kwamba HBABA bwana ana jambo lake siku ya Jumatatu, yani siku ya kesho. Tutalifuatilia pia hiyo siku ya kesho, tutakuletea update kuhusiana na hilo swala. Lakini all in all ni kwamba amesema kwamba ana jambo lake anataka kufanya, na pia vile vile hataki lawama, ameamua awaage watu mapema. Sasa issue ya kuwaaga hapo ndipo watu wakaanza kuhisi kama vile jamaa bwana anataka kujitoa pale Konde Gang. Sasa kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation. Kuna baadhi ya watu hapa wameanza kuspeculate nini kinaendelea. Naima Juma anasema kwamba bwana takataka tu huyu ana issue. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli na wakubali sana wanangu. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli hela zimeimuishia. Huyu hapa anasema bwana kiukweli asitutishe sisi, atakula wapi? Ameuliza hivyo kwamba asitutishe, amesema kwamba asitutishe. Huyu mtu amekuja kucomment hivyo kwamba asitutishe, atakula wapi? Lakini ukiachana hilo, kuna issue hapa imeonekana pia. HBABA bwana amezungumza vitu vingi sana, lakini kuna video hizi ambazo zimemuonyesha HBABA akiwa yupo na baba wa kufikia, tunaweza kusema hivyo, baba mlezi wa Diamond Platnumz Mzee Abdullah, ambapo nataka niziplay hizi video umsikie hapa HBABA akiwa yuko na Mzee Abdullah, nini wanazungumza au kuna plani gani ambayo inakuja. Hebu sikiliza hapa alafu tuendelee kuangalia maoni ya watu, maana hii ni video karibuni ya sita tunamuona HBABA akiwa yuko na Mzee Abdul, kwamba hilo jambo lake ni jambo gani, labda ana ngoma na Mzee Abdul na sio kwamba anataka kumuhama Harmonize kama vile watu wengi sana wamekuwa wakifikiria. Na ngoma hiyo labda anataka kuiachia siku ya Jumatatu, na ndio maana ametangaza kwamba ana jambo lake.
Aya, aya, ana.
Ya, hii ni video ambayo inamuonyesha H Baba akiwa yuko na Mzee Abdul pamoja na vijana kadhaa. Hebu sikiliza hizi video.
Shanga.
Aya.
Shagala.
Aya.
Ana.
Aya.
Ana maobisa.
Ofisa.
Shanga.
Hilo goma bana, mimi nasema niirudie goma kali sana.
Hatari sana. Hiyo lazima ulale chooni.
Bana, hiyo no. Shangata. Aya. Aya.
Ngoja moto unakuja. Aga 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 aga.
Aga aga ga.
Shanga.
Aya.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amepost H Baba, ambapo ame turn off zile comments, alafu hapa akaandika caption ambayo inasomeka kwamba bwana, niko na Mzee Abduli, ni mzee wetu namkubali sana, msiibe wimbo wa baba yetu aga aga. Ameandika hivyo afu akasema kwamba bwana, dua ni dua tu, Jumatatu na jambo langu tusinuniane. Ameandika hivyo. Hebu sikiliza tena hapa, kuna video nyingine, maana hiyo haikuwa video ya pekee ambayo tumemwona Mzee Abduli akiwa yuko na H Baba. Hii hapa ni nyingine.
Kwa mwanangu Hamisi ya wangu kwa jina langu mwenyewe tumika.
Chiba. Chiba baba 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 baba. Aga.
Shangana.
Aya.
Nga. Ngango dombona.
My officer.
Ango.
Aya.
Karibu makao love peace.
Respect kwa mzee, mimi namheshimu sana.
Yeah.
Huyu ni mzee wetu.
Yeah, true.
Nimekuja kumsalimia na kumtembelea. Tuko pamoja kabisa.
Welcome, welcome.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza, lakini pia vile vile katika caption ya video hiyo tena, maana hapa kuna video tatu, hiyo ni video ya pili ambapo hapa chini H Baba ameandika bwana, nilichokipenda kutoka kwa mzee wangu au mzee wetu Big Daddy Mzee Abduli ni kitu kimoja, nilijua ataniita H Baba ila huwezi amini aliniita jina langu la nyumbani kabisa, ameniita mwanangu Hamisi. Nilishangaa sana mimi, namuheshimu sana Mzee Abduli, baba wa mwenzio ni baba yako pia, mzee wetu ni mtu wa watu sana. Nimejifunza hilo, tuishi kwa kucheka na kufurahi na kila mtu. Mimi narudia kusema nimejifunza mengi. Kesho ndio Jumatatu na jambo langu, fuatilia hapa hapa H Baba, tuliamshe saa ngapi mniambie nyinyi wenyewe. So akuishia hapo tena, kuna video nyingine tena ambayo H Baba tena ameposti, ambayo ame turn off the comments, ambapo hapa chini ameweka caption inasomeka kwamba tafuta furaha yako, tafuta furaha yako ni furaha yetu. Ameandika hivyo. Kesho Jumatatu, jipangeni. Sasa hatujajua kwamba kesho anataka kufanya nini, ni ngoma anataka kuachia akiwa na babake mlezi wa Diamond Platnumz na huyo Mzee Abdul, au kuna issue ambayo amezungumza kama vile amesema kwamba kuna kitu anataka kufanya ambapo anataka kuwaaga watu mapema, labda anataka kuhama kweli kwenda WCB na kumhama Harmonize. Hebu sikiliza video hii hapa nyingine tena ya mwisho kutoka kwao H Baba akiwa na Mzee Abdul.
Shanga.
Aya.
Ni wanangu together. Munda. Bapisa genge. Ganga. Ndundu. Shanga.
Ndeko.
Ya tai moto angalia.
Yeah, so ukiwa kama mdau unahisi kwamba nini anataka kufanya H Baba na kwa nini ana hang out sana na Mzee Abdul na kuposti video kadhaa akiwa yeye yuko na Mzee Abdul ambaye ni baba wa Diamond Platnumz. Weka maoni yako katika comment section toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.